Kumepambazuka mtazamaji, hujambo popote unapotazama KBC Channel 1 na karibu kwenye Kudzacha. Ni Ijumaa nyingine tena tunakutana kwenye Kudzacha. Mimi nafurahi ama mimi ni mzima pia hapa studio. Mafua mafua kidogo tu, nikitumai na wewe mtazamaji hapo nyumbani usalama popote ulipo. Vipi hapo ulipo? Kuna jua, kuna kibaridi baridi kama ilivyo hapa Nairobi? Tuelezee tu kwenye mitandao yetu ya Facebook. Kwa wale ambao pengine wanaugua nyumbani mwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awape afueni ya haraka. Kwa wale ambao wanaosafiri, safari njema, na wale ambao wana misiba ama wamefiliwa na jamaa, marafiki na ndugu, Mwenyezi Mungu awape subra. Mtazamaji, karibu kwenye Kudzacha Ijumaa nyingine tarehe 4 mwezi ni wa 8 mwaka 2023. Mwaka ndio huo unayoyoma. Kuna wale ambao tulikuwa tumesema mwaka huu lazima tuolewe mama, lakini mambo ndo hayo, mwaka ndo huo umeenda mbio mbio na watu hata bado hawako, lakini hayo ni baadaye mtazamaji, ambapo tutakuwa tunaingia kwenye mduara wa Maliwaza. Kwa sasa hivi tuko na mgeni studioni, ambapo hii leo ni msanii na sanaa. Kuna mtu ananiambia kwani sisi ni miti kwenye shikio hapa hivi, huyo nitamhandle baadaye. Kwa sasa hivi wacha kwanza tufanye mambo kwa sababu yani tuwe na utaratibu. Leo kuna wageni na unajua mgeni akiwa studioni ama akiwa nyumbani huwa mnajibeba yani katika kiheshima heshima. Akiondoka hivi, wewe mwelekezi wangu tutakuwa tunazungumza na yeye aniambie ni vipi hivyo alikuwa anasema. Mtazamaji, msanii na sanaa hii leo tuko studioni na msanii ambaye anaimba nyimbo za Nasheed na ni msanii chipukizi. Je, sekta hiyo kwake imekuwa vipi? Anakumbana na changamoto zipi? Ama kwake mambo yamekuwa tu ni nywee mteremko? Hayo tutakuwa tunabaini katika muda wa dakika 30 hivi kabla ya kubadili mkondo. Na sasa bila kupoteza muda mtazamaji, niruhusu tu nimpe fursa ajitambulishe. Je, yeye ni mkazi wa humu nchini? Je, anakalia, amezaliwa, amelelewa wapi, anaishi wapi? Na safari yake tu hii ya kuhakikisha kwamba anapitisha ujumbe imekuwaje humu nchini Kenya? Shukran sana kwa kujiunga nasi na shukran sana, karibu katika studio zetu za KBC Channel 1.
Asante sana. Naam, asante sana.
Naam.
Naitwa Abubakar Salim na ni mzaliwa wa Mombasa.
Naam. Naam.
Nimezaliwa huko, nimekuwa huko na nilipata safari miaka 5 iliyopita 2018 nimesafiri nikaenda Amerika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini maisha yangu yote nimekulia Mombasa.
Mm.
Yeah.
Abubakar, kongole kwa hilo. Na sasa tuambie tu safari yako hii ya uimbaji kama msanii nchini Kenya imekuwaje?
Shukran. Naam.
Mwanzo unaimba nyimbo sampuli gani?
Nyimbo ya Anashid na pia unajua kuna zile za beat na ambazo hazina beat, so mimi naimba zote kwenye sekta yote hiyo ya nyimbo.
Mm.
Na pia kuanza kuimba ni unajua mwanzo tulianza kwenye madrasa ambao tu hizi hafla hafla tulikuwa tunapoenda, na pia ilianzia udogoni.
Mm. Mm.
Nilikuwa na rafiki zangu ambao tumetoka Zefeni siku moja, na alikuwa tunaimba sana tukiwa njiani.
Mm-hmm. Naam.
So tulipokuwa tunaenda nyumbani, basi mmoja akatoa wazo kwamba kwa nini tusiimbe na sisi, tukaenda studio tukawa twaimba, maana ilikuwa twaimba sana na tufurahia.
Mm.
Basi tulikuwa watu wengi sana, watu zaidi ya 7 10, lakini watatu ndo tulishikana tukaamua kwenda studio, ambao ikawa ni Fityatul Iman.
Naam. Mhm. Naam.
Hiyo group tulianzisha 2016, ikawa ni group mushid kubwa sana pa Mombasa, ambao ni tulipendwa sana na watu kwa sababu tulikuwa watu wadogo shona na tulikuwa na hamu na kuimba.
Mhm. Naam.
So uimbaji ulianzia hapo, lakini 20 mpaka 2018 na mimi nilipata safari, so group yetu ndio ikaanza kuwa separate. Watu watatu ikawa wengi wawili wako Kenya na mimi niko kivyangu peke yangu, ndio kila mtu anaendelea kivyake.
Mm.
Lakini kuanza Nasheed kwa si rahisi hivyo, manake tulikuwa vijana wadogo na kiuchumi tulikuwa tufanye kazi.
Mhm.
So Nasheed ama kuimba nyimbo yote itaka pesa, shana.
Kweli.
Kwenda studio ni pesa, kufanya video ni pesa, publish lazima pia uwe ni na mtandao.
Mm.
So kila kitu ni pesa, yani udogoni hakuna, ilikuwa si rahisi kwetu.
Mm. Naam.
Wana watu kwa msaada kwa wanasiasa ama watu ambao wajulikana mtaani. Hivyo ndio tulivyoanzia.
Naam.
Hiyo ndio njia yetu kwako.
Mm. Mhm.
Yeah.
Na kwa sasa hivi utasema mambo yamebadilika ama bado changamoto ni zile zile?
Kwangu mimi nikijiongelea mimi, alhamdulillah sasa mimi na opportunity nyingi sana.
Naam.
Unajua tunapoishi nje ya nchi na hapa ndani si rahisi sana. Kule una opportunity zaidi ya hapa. Unaweza fanya kazi, Mwenyewe kajitegemea. Mimi alhamdulillah sasa nashukuru, kiangalia maisha si kama ya kitambo ile shona ya kustruggle. Na kiongelea wenzangu sasa bado ni watu wako talented sana. Kuna mushid wengi, kuna wasanii wengi ambao wako talented, lakini shida ni hakuna jinsi ya kujiendeleza shona.
Naam.
Ya, kama mimi sasa naweza sema naweza jisimamia kila kitu kuanzia audio, video na kila kitu, alhamdulillah shona. Lakini kiongelea sasa kijamii, kuna watu wengi ambao wako talented lakini kuendelea kwao ndo shida shona, hawana support, hawana financial support.
Naam.
Hiyo ndo muhimu, hawana financial support. Kweli wanajitahidi sana. Okay, tuseme leo wafanye hiyo nyimbo moja, waimbe, wafanye video ambayo ita cost almost 50K less, hiyo sawa, hiyo ni minimum. Sasa next time ukitaka kufanya nataka na hiyo, lakini kikubwa hapo watapost YouTube, kikubwa watu wanaopata ni mashallah, endelea hivyo hivyo, lakini ki financial support maana hawaiti kwenye show hizi ambazo za kulipa.
Bado.
Hata ukitoka kwenye show ulipo, ushaona. Kikubwa unaambiwa asante bana, umeimba vizuri na nini. Kikubwa ni wanajitahidi sana, lakini hawafiki mahali.
Naam.
Hiyo ndo shida ya changamoto.
Changamoto. Naam, swali langu lingine itakuwa ni matarajio ya wengi ama matamanio ya wengi ni kwamba akiimba kama ni chochote kile ama msanii yoyote ile tuseme kwamba kazi yake itakubalika pale nje na watu wataikumbatia na hiyo itabadilika ama itatranslate kuwa kutokana na kipato, unapata kipato kutokana na hilo.
Naam. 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 Kipato kweli. Kweli.
Sasa wewe katika safari hii, je, umekubalika?
Naweza sema kinjia ya nimekubalika. Unajua kuna hizi nafanya covers za Kiarabu, naimba Kizungu, naimba Kiswahili pia mostly, lakini ni Kiswahili shana.
Naam. Naam, naam.
Na kwa upande wangu mimi nimeona kama kweli yani nimekubalika. Unajua kuna kitu inaitwa streams, platform za nyimbo hizi shana. Ki ni ndo zangu ziko hapo, na naona kwamba kweli ya, kimimi mimi nikijiongelea najiongelea mimi naingizia mapato shana ambao sikuwahi kutarajia kwamba nitapata.
Naam.
Ya, nashukuru kwa hilo na naona kama kweli nimekubalika, na bado yani ni mchanga na bado nakuwa kila siku ni najitahidi sana ili nifike kwenye malengo yangu inshallah.
Inshallah. Sasa wewe ni mtoto wa Kiislamu, malezi pia umetaja alikuwa pale pale.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Yeah.
Je, hili lina kutatiza kidogo katika usanii huu?
Kwa upande fulani wajua kuna watu aina mbili kila siku shana.
Naam.
Kuna wenye ambao watakukubali na wenye kupinga.
Naam.
So kama mimi ama kama sisi tunapata changamoto hizo tunapopost, watu wengine nasema kuimba si nzuri, si kama Waislamu shana. Lakini mimi kifikira yangu ambao ni bojeka, mimi najua Waislamu vizuri sana na naheshimu sana Waislamu shana, naheshimu ndo makuzi niliokuwa nao. Kwa nimejiwekea ni njia kwamba vovote ambao nitakapofanya sitovunja zile mila zangu za Kiislamu shana.
Naam.
Alhamdulillah, naswali, nafunga na imani yangu mwenyewe. Kwa hivyo sijali mtu mwingine ataniambia nini shana, mimi na Mungu wangu najua mengi nayofanya kwenye moyo wangu shana. So mimi niambia tu watu shana, kama unataka kufanya kitu fanya kama Mungu mwenyewe yani kuona kwa moyo wako mwenyewe safi shana. Kwa nini umuogope mtu wakati Mungu mwenyewe muogopi? Kwa hivyo unapokataa kufanya kitu, kataa kwa ajili ya makatazo ya dini yako, si kwa ajili ya mtu anakukataza.
Na sasa katika tasnia hii ya uimbaji ama uchoraji ama katika kutunga mashairi, kuna yule mtu ambaye wewe unamwangalia unasema kwamba fulani anafanya kazi nzuri, ningependa ni kazi yangu pia ifike mahali fulani.
Naam. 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 Naam.
Je, wewe kunaye?
Naam. Kunao watu wengi ambao ndo tunawaangalia kina Mahid Zain upande wa ushaona sekta hizo. Kuna waimbaji wengi ambao tunawa admire, tumekuwa tukiwaangalia ushaona. Na alhamdulillah sometimes tunaona tunafika kwenye hicho kiwango ushaona, tunapopata kuongea na wao ama wao pia wako na kazi zetu, which shows that yani tunaonekana kule na njia tunaofuata ni sawa kabisa, ambao inshallah ni kujitahidi sana tu na tutafika kwenye malengo hayo inshallah.
Naam. Inshallah. Sasa katika kazi hiyo tu kuna ule mtu ambaye anashika mkono.
Naam.
Je, katika useme uimbaji wewe tangu ukianzia pale chini, kuna mtu ambaye amekushika mkono na kuonesha, inaweza kuwa hata si kifedha, pengine atakuonesha ukifanya hivi sauti yako itakuwa bora zaidi, ama ukienda hapa
Naam. Naam. Kweli? Naam. Kweli tulipokuwa tunaanza tulikuwa na ustadhi wetu ambao Akitutrainisha, yeye ndo pia akituandikia mashairi. So imekuwa ni kila siku ni kwenda kwake kutrain, shana.
Yeah.
Tunapokuwa tukikosea kituambia okay, yani ni yeye ametuweka kwenye sekta kwamba huyu yuko kwenye range fulani ya kuimba na huyu mwingine kwenye range fulani, yeye ndo ametupa hizo mafunzo. Kwa hivyo kweli ni ustadh ambao akitushika mkono na akitutrainisha kwa kwenye usanii huo. Yeah. Tulikuwa na mtu ambao akituguide kama mwalimu, kama coach. Alhamdulillah mpaka kufikia hapa sasa hivi. Naam.
Kuna wazazi ambao ukimwambia tu mimi nataka kuwa msanii ama mimi nataka kufanya uchoraji, nataka kutunga mashairi.
Naam.
Yani kuna wazazi ambao wanaona hile si kazi ama haitokupa kipato kile ambacho utahitaji kujiendeleza katika maisha. Wewe pengine ulipata pingamizi ama yako ilikuwa sawa tu?
Kwangu mimi alhamdulillah nashukuru kuwa mzazi wangu alikubaliana na kitu ambacho anachokipenda mimi. Kikubwa ni kwamba fanya unavyofanya, lakini usivunje maadili, ushaona, tulizofundishwa kidini, kimila, ushaona. Na kwa wazazi hao ambao wana limit watoto wao kuwa wasifanye kitu, ningewaambia tu msi limit, msiwekee vikwazo kwamba waache wajaribu, ushaona. Mara zingine hujui talanta yake itampeleka wapi. Kuna watu wangapi ambao wametumia talanta na wakafika mbali nao. So wakipata opportunity hizo, wakiwa ni kitu wana hamu nacho, waache wafanye, just kama hawaepuki zile mila zetu, ushaona, na Uislamu na Uswahili wetu, ndio hiyo ndio muhimu. Lakini kama ni kitu kizuri, wache tu ni support wao wafike mbali. Huwezi jua watakuwa nani kesho, sio?
Huwezi jua watakuwa nani kesho. Abubakar, sasa wewe unasema pale mwanzo ukianza kulikuwa na changamoto ya fedha.
Naam. Sana.
Lakini kuna wale ambao pia wanakumbana na changamoto kama hizi, pengine hawatakuwa na bahati kama yako.
Kweli.
Pengine unapendekeza lini lifanywe pengine na serikali za kaunti ama serikali kuu kuhakikisha kwamba wasanii hasa wale wachipukizi wanashikwa mkono kutimiza ndoto zao?
Kikubwa ni kusupport talanta na vijana, shana opportunities zinazotoka za sawa sana wasanii, yaani vijana wote basically, kikazi, kiuchumi, tu base sana kwa vijana wadogo ili nao pia wafike mbali, maana tukiwasahau nao pia watakaa nyuma, shana. So serikali zikitoa kazi ama opportunity yote ikija, lazima wa compensate, tusiwatumie sana, tusitumiane sana, shana, tutumie na ili utupe kitu kesho turegee.
Naam.
So kikubwa ni kutengwa labda ni amount fulani hii ya vijana wenye talent na kila kitu wawekewe usaidizi. Unajua kusaidiana si kila siku, usaidia mtu mpaka akue kwenye mahali ambao taka, alafu mwenyewe aweza jiendeleza, shana. Jaribu tu sana kusaidia vijana kivyovyote ambavyo tunavyoweza. Yeah.
Sasa hizi nyimbo naamini zako zote ni wewe ndio umeimba. Sasa kuna hii moja ambayo ni Ua Langu.
Oh, Ua Langu.
Itakuwa inacheza hewani.
Naam.
Hebu tupe tu mistari michache hapo kabla mwelekezi kuiachilia na watazamaji pia waisikize.
Uwepo wangu ni wako, uendapo nitakuja, furaha yangu ni yako, roho ziwe na faraja, niweke moyoni mwako, daima tuwe pamoja, ni lazima nikupende, hilo wazi nalijua. Pale nikikutazama yanawiri macho yangu, moyoni huwa na hema, kiniita jina langu, hubani kwako nazama, niokoe habibti wangu. Asubuhi jua lako nikumulike usoni, niangaze mwezi wako usipotee gizani, unifanye nyota zako zingarazo angani. Kidole chako cha pete nitakuvisha johari, uendapo tuwe wote, Uendapo nitakuja, furaha yangu ni yako, roho ziwe na faraja, niweke moyoni mwako, daima tuwe pamoja. Ni lazima nikupende, hilo wazi nalijua, nawe pia unipende, hilo ni lako tambua. Mimi nikulishe tende, nawe nilishe halua.
Nasikia kuna watu wamekufa huko juu, Abubakar, itabidi twende na maji tukawafufue. Ehe. Sasa hii motisha wake ilikuwa ni nini ilifanya mpaka ukaamua kutunga hii?
Hii ni nyimbo tu ya mapenzi shana, ambao unajua sisi ni vijana tunapokuwa kwenye kiwango fulani imenikuta eh.
Yalikuwa yamekukuta eh?
So tunatuma tu ujumbe. Yeah.
We, watu wanasema kuimba inakaa unavutia watu warembo warembo, kila mtu ya kufuata. Sasa wengine watataka pia waanze kuimba ndo kweli Yeah.
Kweli ni kweli. Yeah, kuna wajua
Sema wewe una foleni hivi sasa.
Shaoa lakini alhamdulillah sasa na mwezi na mwezi ambao nimeoa, kwa hivyo yeah, nadhani chapter yangu imefungwa kwa sasa hii. Yeah.
Hatuta ongeza. Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa tu.
Kuna mtu huko juu ananipasua sikio anasema ni Muislamu, inaruhusiwa.
Inaruhusiwa kweli, inaruhusiwa. Kwa sasa alhamdulillah ni nasema tu nimeridhika na huu, nitakaa na huu shana ni yeah, napata raha kwake alhamdulillah.
Na iwe hivyo tena zaidi na zaidi.
Ikae hapo.
Naam.
Naam.
Sasa pengine nyimbo ambazo umeweza kutunga pengine ni kama ngapi hivi?
Kuna nyimbo nyingi, kuna ambao hii niliimba kwenye harusi yangu pia, kwa ni specific ya wife shona.
Mashallah.
Mashallah, ilikuwa sasa na mwezi June 16 ndio ilikuwa harusi yangu alhamdulillah. Na hiyo ndio naona kwenye bado sija release, lakini hiyo ndio ambao ni latest na hivi yani kama leo inshallah huenda ka release video ya nyimbo fulani ambayo nimefanya. Kuna nyimbo nyingi hata siwezi hesabu ni ngapi, lakini zaidi ya 10 naweza sema.
Kuna mwenzangu anaitwa Khalid Abdullahi, unajua?
Na Khalid vizuri sana.
Naomba sana harusi yake. Najua hata wewe ndio ukamwimbie na hiyo nyimbo katika harusi yake.
No, inshallah inshallah. Khalid ameniambia pia lazima ni tafanya jambo nije inshallah.
Nikiondoka hapa ataniuliza mimi nimetoa wapi hiyo taarifa. Mimi sijakwambia, lakini kumbuka kwamba mambo ya harusi. Sasa nikuulize nini ambacho huwa kinakupelekea wewe kutunga nyimbo zako?
Unajua siku hizi yani sana tunaangalia ni jinsi jamii inavyoenda sana. Na watu siku hizi sana watu wengi wanataka kitu ambayo iko related na wao. Unapofikisha ujumbe wanataka kitu ambao ni wakati maalum ambao watu wanapitia. Shana kama tuseme nyimbo ya mapenzi, siku hizi yani imekuwa mapenzi ni nyingi sana kila mahali. Na ukiimba nyimbo yani kuhusiana na jamii ama kuhusiana na jambo fulani yote, ni kwa msanii mimi naangalia ni kitu ambacho inaotokea yani katika mji ama mahali at that time. Yeah.
Oh, okay.
Na focus na hiyo sana.
Naam. Mtazamaji, itakuwa tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi Abubakar atakuwa anatuambia pengine tu kwenda mbele ama katika kipindi cha miaka 5 hivi ama 10, yeye anatazamia kwamba usanii wake utakuwa umefikia wapi. Hayo ni baadaye. Kumbuka hapa ni KBC Channel 1 na hii leo tuko na msanii studioni ambaye tunafanya naye mahojiano. Kumbuka hapa ndo pale tunawapa fursa wale wote wasanii ambao wanachipukia na pia wale ambao wamebobea fursa ya kujieleza zaidi kwa wale mafans wao ama wale ambao wanatizamia kazi zao. Hayo ni hapo baadaye, tuchukue mapumziko mafupi.
Ukipata anayekupenda shukuru, maana wapo wanaotamani kupendwa ila wanaishia kutendwa. Ni raha na furahika, sipati shida na tabu, moyo nina
35 baada ya saa 1 asubuhi, mtazamaji, hii ni KBC Channel 1 na studioni tuko naye msanii chipukizi kutoka eneo ama kaunti ya Mombasa. Na tunazungumza naye tu mawili matatu kuhusiana na safari yake ya uimbaji imekuwa vipi. Sasa mtazamaji, katika kumalizia tu, Abubakar, utakuwa unatuelezea tu pengine katika miaka 5 hivi ama kuna unaona kazi yako itakuwa wapi katika kipindi hicho ama malengo yako ni yapi kiusanii?
Naam. Naam. Malengo yangu ni kuwa ni msanii mkubwa inshallah, na kuwa naona ambao yani nafikia kwenye ndoto ambazo wanazo, na unajua kwa kufika mahali si yani kwenda step moja tu, ni lazima uwe hard working pia ufanye kazi yani kwa bidii, na mimi mwenyewe najitahidi sana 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 kufanya kazi kwa bidii na kuwa naona nafikia kwenye malengo yangu, na inshallah 5 years from now nikiwa hai na uzima, najua niko mbali sana inshallah. Yeah.
Sasa kando na usanii kuna kitu ambacho unafanya?
Nilikuwa nasoma Amerika bali nimesoma, nimemaliza high school, nikamaliza college, nina degree ya Associate of Science degree alhamdulillah, na pia nafanya kazi, so yeah, maisha yanaendelea hivyo. Yeah.
Kwa hivyo usanii ni kitu ambacho unafanya kwa pembeni na pia pengine una taaluma yako.
Yeah, hivyo.
Je, unadhani hiyo ni bora zaidi ama kufanya usanii kwa zaidi?
Kwa kweli yani nafikiri ukiipa time sana kwenye usanii, unajua kunakuwa unaweza fanikiwa sana, lakini watu wengine wao hawawezi fanya multiple things at the same time sana. That's why naona kwamba yani fanya kitu kwa mwenyewe unavyoweza, si sana, fanya unavyoweza wewe, isiwe usijilazimishe kitu sana. Kwangu mimi naona yaenda hivyo, ni kuwa nafanya kazi na nafanya usanii, lakini huenda mbeleni kweli nikafocus na kitu kimoja tu inshallah. Yeah.
Sasa Abubakar, pengine wale ambao wanataka kufuatilizia nyimbo zako wanaweza kuzipata wapi?
No. Ziko kwa kila platform zote, yani Apple Music, iTunes, Spotify na YouTube, kila mahali yani Abubakar Salim utapata kila nyimbo zote. Kwenye Instagram pia zanipata, naitwa Abubakar Salim, Twitter, Facebook, TikTok, jina ni hiyo moja. So yeah, vitu vangu viko all over platform zote.
Naam.
Naam.
Sasa pale awali kama sitakuwa nimekosea, ulisema kwamba kwako sasa hivi umeanza kulipa. Kuna wale ambao ndo wanachipuka sasa ndo wanaanza, pengine wape moyo tu.
Naam. Na kikubwa ni ongeza bidii, usivunjike morali, shana, usivunjike moyo kwa kuwa wajaribu kila siku lakini ufikii kwenye malengo ambayo wataka. Unajua mara zingine yachukua muda, mambo hayawi hapo kwa hapo, so focus sana, ongeza bidii, jifunze. Yani unajua kila kitu siku hizi ziko kwenye YouTube, kila kitu ziko kwenye Google, so angalia jinsi ya kulipwa, yafaa uwe kwenye criteria gani, uwe kwenye kiwango cha kulipwa, shana. So jifunze sana, usikate tamaa, jitegemee, usingoje mtu akusupport kwa kitu. Ongeza bidii yako, acha watu wakuone. Ukishaonekana kuwa wewe ufanya bidii, kila mtu alafu atakufuatilia na utapata ile support. Yeah, lakini kwenye social media na kila kitu pesa ziko sana. Na siku hizi kila kitu iko nje pale, umeona jinsi how people become overnight, success. So just don't give up, fanya tu bidii sana, naamini utafika kwenye malengo yani unapotaka. Yeah.
Inshallah tunaamini kwamba wote wataweza kufanikiwa. Mtazamaji, na kufikia hapo katika nukta hiyo ya Don't Give Up, hatuna la ziada, tunakamilisha mazungumzo haya, lakini mwelekezi wangu anasema kwamba utuache na ua langu. Sasa nilikuwa nafikiria kwamba pia mimi nitakusaidia kuimba, lakini naona nadhani ni haya mafua, lakini mimi huwa ni mwimbaji. Mimi huwa naimba wakati mwingine katika sasa Abubakar, utatuacha na ua langu tu kidogo, pengine tu mistari michache hivi kwa watazamaji wetu tukiondoka.
Ua langu la waridi, zuri lenye kusifika, na apa na kuahidi, siwezi kukuepuka. Mola wangu ni shahidi, nifapo utanizika. Ua langu.
Nikikutazama yanawiri macho yangu, moyoni huwa na hema, kiniita jina langu, hubani kwako nazama, niokoe habibti wangu. Asubuhi jua lako nikumulike usoni, niangaze mwezi wako usipotee gizani, unifanye nyota zako zingarazo angani. Kidole chako cha pete nitakuvisha johari, uendapo tuwe wote, tuwe sote ngari ngari, wabaya wasikufuate, nitakulinda vizuri. Ua langu la waridi, zuri lenye kusifika, na hapana kuahidi, siwezi kukuepuka. Mola wangu ni shahidi, nifapo utanizika. Ua langu la waridi, zuri lenye kusifika, na hapana kuahidi, siwezi kukuepuka. Mola wangu ni shahidi, nifapo utanizika. Uwepo wangu ni wako, uendapo nitakuja, furaha yangu ni yako, roho ziwe na faraja, niweke moyoni mwako, daima tuwe pamoja. Kila